Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa almauti walhayat liyabluwakum ayyukum ahsana amala wa huwa alazizul ghafur. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nakuletea somo zuri, somo ambalo litakuwa faida kwako, kwangu na kwa mwingine. Tumekuwa na wimbi kubwa sana la chuma ulete. Hili ni wimbi ambalo zito kweli kweli. Chuma ulete wamekuwa ni tatizo katika jamii yetu. Watu wanapoteza pesa, watu wanaingiza pesa katika biashara nyingi, lakini hawaoni matokeo yao mkononi. Hii ni kwa sababu ya watu hawa ambao ni chuma ulete. Sasa leo nimeona bora tujifunze kitu juu ya kujilinda na uchawi huu wa chuma ulete ambao wengi wanautumia kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini pia wengi wanaathirika kwa ajili ya kupoteza haki zao. Kwa hiyo leo nimeona nikufundishe tiba ambayo ni rahisi sana na ni nyepesi, ambayo itakuwezesha wewe kulinda haki yako, hususan mali yako. Hapa nitaelezea sehemu tofauti ambapo chuma ulete mara nyingi hutokea. Kwa mfano, tunaanza kuzungumza swala zima la masokoni. Masokoni kuna mambo mengi sana yanafanyika. Masokoni kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo si sahihi. Masokoni ndipo watu ambapo wanapoteza pesa, na masokoni ndipo ambapo chuma ulete wanapata pesa zao. Hiyo ni sehemu moja, tunaangalia sokoni. Lakini pia madukani kama Kariakoo hivi ama maeneo tofauti ambapo kuna maduka ya kibiashara. Hapa ndipo mara nyingi chuma ulete huchuma pesa zao. Lakini pia watu wanashindwa kujua hata makonda wa daradara ambao wao mara nyingi hukusanya nauli za watu tofauti, nao hupoteza pesa nyingi sana bila wenyewe kujitambua. Lakini hii ni kwa sababu ya hawa wachawi wa chuma ulete. Wachawi hawa mara nyingi hupanga safari zao zisizokuwa rasmi. Huenda tuanze kwa upande wa sokoni. Anaweza akaenda sokoni, akaenda kununua kichanga cha nyanya ama fungu la dagaa ambalo unaweza ukanunua kwa shilingi 500 au 600 basi. Lakini akatoa hela kubwa, kwa mfano akatoa 5,000 akanunua fungu la dagaa la 500, ama anaweza akatoa 1,000 akanunua fungu hilo la 500. Hiyo kwa upande wa sokoni. Sasa utakuta wewe umepokea hela yake ile, umeweka na umechanganya na ya kwako na zile za kwako, ukampa change yake, then ukaendelea kufanya biashara zako. Baadaye unaona mali yote imetoka vizuri, biashara yote imenunulika vizuri. Unapokuja kuhesabu pesa unaona hauna faida, na wakati mwingine unakuta hata hasara. Lakini ukiangalia hesabu zako zinaenda vizuri kwamba maembe yalikuwa 40, embe moja labda shilingi 100, kwa unajua kabisa nilitakiwa nipate shilingi kiasi kadhaa. Lakini mwishowe unakuta umepata pesa kinyume na matarajio. Lakini pia kila ukipiga hesabu zako za matumizi huoni kama kuna sehemu ulitumia tofauti. Mwisho wa siku huna wa kumkamata kwa sababu ni wewe mwenyewe na ulisimamia hivyo. Sasa hapa ndipo chanzo kinapoanzia. Na wakati mwingine upande wa makonda wa daladala unaweza ukapiga ruti, na wakati mwingine hata ugombana konda na dereva kwamba amemuibia, lakini hajaibiwa na konda wake, bali chuma ulete alipita katika gari hiyo na kufanya matumizi, Na kufanya uchawi huo wa chuma ulete na yeye kupata kujipatia kipato. Hili ni janga kubwa. Madukani, mitaani huko ndio kabisa wako wengi sana hawa chuma ulete. Lakini si kwa upande huo tu, upande hata wa michezo ya upato. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano, vijana wengi sisi kipato chetu ni kidogo, basi mara nyingi hutumia kucheza michezo ya upato. Unampa kijumbe, unampa pesa, anaweka, na watu wengi mnakuwa mnaweka, mtu anakuwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu unapewa ile pesa. Sasa miongoni mwa watu wote wanaocheza michezo kuna wengine ni watundu wa hivyo vitu. Sasa utakuta pesa zao wanazozipeleka zinakuwa si nzuri, na mwishowe wewe unaopokea ile pesa unashindwa kuelewa uliitumia katika nini. Unaweza kuona tu umepokea 200,000, lakini mara ghafla siku mbili huna hata shilingi 10, na cha maana hakuna ulichokifanya. Hii ni chuma ulete ya matumizi, yani wewe unalazimishwa kutumia ovyo ili usifanikiwe katika yale ambayo yako uliyokusudia. Hiyo ya upande wa matumizi. Lakini ya upande wa kuibiwa, kama nilivyokutolea mfano katika magari, katika maduka, magenge na kadhalika. Hili ni janga kubwa ambalo mara nyingi linatukuta hususani sisi ambao wagangaji tunaopambana kwa ajili ya kutafuta riziki zetu, na tunakutwa na mitihani hii sana na tunakosa ufumbuzi wa moja kwa moja. Sasa leo ningependa nijaribu kukupa tiba yake, na tiba hii itakusaidia sana. Jaribu kuifanya, sio jaribu, fanya, kwa sababu mimi huwa nafanya na mara nyingi inawasaidia watu. Nikupe kisa kimoja tu ambacho alinijia dada mmoja akanambia, Ustazi, nimepatwa na mtihani kidogo. Kamwambia, he, mtihani gani? Akanambia, bwana, mimi nikiweka pesa zangu kwenye wallet, kama nimeweka 50,000 nakuta 10,000 hamna ama 20,000 haipo, na ndani niko peke yangu, wakati mwingine mimi na mume wangu. Mara kwanza nilikuwa namuhisi mume wangu huenda anachukua, lakini kuna siku nilichukua kipochi changu nikaficha ndani kabisa, kwenye kabati kwa chini kabisa nikaficha. Lakini kesho yake nilipoenda kuangalia niliweka shilingi 100,000 nikakuta 80,000. Yaani ustazi, nilichanganyikiwa. Kwa hiyo nimekuja ustazi, naomba unisaidie kitu gani ambacho kinafanya hivi. Na nikamwambia mimi sina uwezo wa kukusaidia, ila Mwenyezi Mungu uwezo huwa nao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamjua zaidi huyo anaofanya hivyo. Kwa mimi nitakupa kinga, nitakupa tiba ya pesa ambayo wewe unataka kuiweka. Basi nikamwelezea, nikamwambia kabla hujaweka pesa unatakiwa utafute pesa moja ambayo kusudio lako kuiweka. Kwa mfano unataka kuweka shilingi 100,000, basi kabla hujaweka kwenye pochi lako, naomba niletee hiyo shilingi 10,000, nije hapa niifanyie dua, alafu hiyo 10,000 sasa utakuwa usichange, ama 2,000 niletee pesa yote, 2,000, 10,000 iwe ya noti, alafu hiyo pesa usichange. Yani hiyo pesa maana yake ukishaileta nitaifanyia dua, alafu ndio utaweka kwenye wallet yako. Hivyo basi ile wallet itakuwa na ile pesa, na ile pesa usiitumie, itakuwa imebaki kama kilinda wallet. Kwa maana ile pesa itakapobaki kama kilinda wallet, ile ndio itakuwa zingine zinapokuja, ile ndio inakuwa ni kama kinga ya kuzuia zisitoke. Basi yule dada akanisikiliza vizuri kabisa, akaniambia sasa ustazi, tunafanyaje? Nikamwambia basi hamna shida. Alivyokuja nikaanza kumuelewesha, kwa sababu yule dada hajasoma madrasa, hivyo ilinipasa nimfanyie mimi. Sasa wewe mpenzi msikilizaji ambao unasikiliza, najua huenda umepita madrasa ama haujapita. Kama haujapita, mtafute mtu ambaye amepita vizuri, ustazi mzuri ambaye anaweza akakusomea hichi ambacho nakwenda kukifundisha sasa, ambacho kitakusaidia. Ningependa niende kwa awamu, kwa watu wa magenge, kwa watu wa maduka na kwa makonda wa daradara. Tuangalie jinsi gani watafanya. Cha kwanza unachotakiwa, unatakiwa uchukue pesa yako, iwe pesa ya noti nzuri, iwe pesa ya noti. Hiyo pesa ya noti utaisomea Ayatu Kurusiyu 7. Nisikilize vizuri. Hiyo pesa ya noti utaisomea Ayatu Kurusiyu 7. Na hizo Ayatu Kurusiyu 7 utakazosomea katika hiyo pesa ya noti ndio pesa ambayo wewe sasa utakuwa unaishika ya kwanza kabisa kabla hujachanganya pesa zingine, kwamba hiyo pesa ushaisomea Ayatu Kurusiyu 7, ambayo ushasoma Ayatu Kurusiyu unaipulizia. Ile Ayatu Kurusiyu ya kwanza unapuliza kwenye ile pesa, unasoma Ayatu Kurusiyu ya pili unapuliza, unasoma Ayatu Kurusiyu ya tatu unapuliza kwenye ile pesa mpaka mara 7. Kisha unamswalia Mtume Muhammad mara 10 ama mara zozote ambazo wewe unaziweza, ila zisipungue 10, zikizidi hata kuwa 200,000 haina shida. Baada ya hapo unatia nia yako kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nimesomea hela hii, naomba uwe ulinzi wa mimi pesa zangu zisichukuliwe na chuma ulete. Alafu unaweka kwenye wallet yako. Ukishaweka hivyo, basi ile pesa usitoe mule na usitumie. Kwa maana zingine zote zitakuja, zitatumika, lakini zitakaa mule. Ukifanya hivyo hautoona pesa zako kupotea na hautoona kuibiwa hata kidogo. Sasa hii kwa upande wa wale ambao wanaweka pesa magengeni kwenye madraw yale, anachukua pesa anachanganya zingine, basi ile hakikisha ameiweka mule kabla hajaingizwa pesa nyingine yoyote, aiweke ile pesa kwenye draw, alafu hizo zingine zote zinazokuja aziweke. Sasa ni vyema ile pesa mwenyewe akaiwekea alama vizuri ili aitambue na asitoe change na wala asiitumie, kwa maana zinazokuja zote anaziingiza, basi jioni atakuta mambo yamekaa sawa. Basi yule dada nikamfanyia hivyo, nikampa ile pesa, basi akawa anaitanguliza kwenye wallet yake. Baada ya kuitanguliza, basi akaona pesa haibiwi. Yule dada alishangaa sana, akasema kwani ustaz umefanyaje? Nikamwambia hamna, ni haya tu Kurusiyu tu. Hii aya watu wanaichukulia ndogo na sio aya ndogo. Ayat Kurusiyu ni aya kubwa sana. Aya hii wakati inashushwa ilishushwa na malaika 70,000 kama nitakuwa sikosei. Kama nitakosea basi Mwenyezi Mungu atanisamehe zaidi, lakini kumbukumbu zangu katika kupita pita kwangu katika elimu ni malaika 70,000 kama sikosei, ndio ilishushwa aya hii na malaika hao. Kwa hiyo aya sio aya wasiwasi, aya ni kinga ya vitu vingi sana. Huko mbele katika video zangu nitakufundisha inakinga nini na nini na vitu vingi ambavyo vinakingwa kutokana na hii Ayat Kursiyu. Lakini hapa leo nakufundisha kwa upande wa chuma ulete. Basi ujitahidi sana. Basi nikamsomea yule dada, basi akaona yule dada haibiwi. Kwa hiyo nyinyi watu wa masokoni utatumia kwa mfumo huo ambao nimekuelekeza. Lakini pia madukani vivyo hivyo, kama hata hela yako unaweka kwenye wallet au unaweka mfukoni, basi hakikisha uwe na pesa ya kwanza ambayo ushaisomea Ayat Kursiyu, halafu hiyo ndio uchanganye na zile ambazo zitakazofuatia, lakini ile iwe ndo kama main ambayo haitoki, inabaki pale. Basi zile zingine zote zitakuwa kwenye usalama na hazitoibiwa. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni mujarabu. Yani hii ukifanya sasa hautokumbwa na tatizo hilo ambalo linakukabili, swala zima ambalo linakukabili wewe kuhusu kupotelewa pesa zako katika chuma ulete. Na katika upande wa upatu, wale ambao wanacheza michezo ya kina mama wale, na wakati mwingine siku hizi hadi kina baba tunacheza. Sasa mule kuna chuma ulete wa aina fulani hivi ambaye chuma ulete huyo apendi maendeleo. Maana yake ni nini? Kwamba utakapopokea ile pesa unajikuta ufanye maendeleo yoyote. Unakuta tu hata upokee milioni hata milioni 2, mwisho wa siku unajikuta ile pesa inapeperuka tu, inachokifanya hakuna. Kwa hiyo hii sio yule ambaye anashika pesa. Mara nyingi inakuwaga yule anashika pesa Lakini wale wengine wanaochangia zile pesa kwenye michezo ile, anaoshika pesa wakati mwingine anaweza kawa ni mtu salama tu, hana shida yoyote. Na wale ambao wanaleta pesa zao huwa wananuia, wengine ni wachawi, wananuia chuma ulete kwamba mimi nipokee ndo nifanye yangu, lakini wengine wasifanye yao. Kwa hiyo utajikuta wewe utakavyopokea ile pesa ikichanganyika na ya yule tu, basi wewe malengo yako yanakwenda ovyo. Wakati mwingine unaweza ukajikuta ile umepokea pesa, umeenda tu kwenye mapombe, umekunywa huko, ukanywa wewe mipombe na nini na nini, mwisho wa siku hakuna chochote ulichokiambulia. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu ya wewe kuhangaika na kucheza mchezo ili unusuru maisha yako, ufanye maisha yako yaende kuwa mazuri. Kwa hii naye ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha kwa kiasi kikubwa sana kuleta hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni dawa ambayo nimejaribu kukupa juu ya chuma ulete. Ninaposema Ayat Kursiyu watu wengine hawanielewi. Ni ile dua, ni ile aya ambayo unasoma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kimaliza hapo unapuliza. Hiyo inakuwa mara moja. Sasa unapulizia, unasoma inakupulizia mara 7. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu mpenzi msikilizaji, umenipata vizuri nini namaanisha. Kama una swali zaidi juu ya haya, nambari yangu ya simu ni 0712 17 69 mwisho 10. Narudia, hii unaweza ukanipata kwenye WhatsApp ama kawaida 0712 17 69 10. Mimi naitwa Ustaz Nasoro ama unaweza ukaniita Ustaz Mengi. Hayo yote ni majina yangu. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote kuhusu hili nililofundisha, unaweza ukanipigia na kuniuliza na tukajuzana zaidi na tupate faida zaidi. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atujalie tutumie dua hii kwa ajili ya kunusuru vipato vyetu. Lakini nikukumbushe pia, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuwa pamoja na mimi. Hakuna mwenye kuweza isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio wa kutegemewa. Asante sana.